Habari mtazamaji wa Babu KTZ, kwa jina naitwa Hao, ukipenda uniite Dada Hawa. Leo nimetembelea katika kijiwe cha bodaboda, ila nimekutana na kaka yangu hapa, kaka mtanashati amependeza. Habari?
Safi, mambo.
Poa. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Muna Love, ukipenda niite Muna Love Miss Galo, napatikana pande hizi hapa Zulunata, ni bodaboda niseme hivyo. Yeah.
Yaani wewe ni bodaboda. Ni bodaboda wa hapa kijiweni ama unafanya kazi kijiwe kingine?
Mimi ni bodaboda wa kijiwe hichi ulichonikuta. Yaani hapa ndo ofisini kwangu. Maskani kwangu, ofisini kwangu ni hapa, kijiweni kwangu, yani niko hapa. Muda wote napatikana hapa.
Na kwa nini ulichagua kazi ya uendesha bodaboda, kuchagua labda kazi ya uendesha magari au kuchagua kazi labda uendesha bajaji, ukapenda uwe bodaboda?
Malengo yangu bado hajafikia mwisho. Mpaka sasa naweza kusema kwamba hii ni kazi ambayo nimejishikiza kwa muda, lakini na malengo makubwa zaidi. Nahitaji kufika mbali. Isitoshe mimi ni MC. So ni vitu ambavyo nahitaji tu utulivu wa akili kwa muda fulani. Nadhani naweza nikachange nikapiga hatua kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Hivyo bodaboda tunaiheshimu, tunaipenda kwa sababu ni kazi kama kazi zingine. Zinatufanya kuingiza kipato, na vile vile bodaboda ni kazi ambayo imefanya vijana wengi kuepukana na masuala ya usumbufu, vibaka mtaani kupungua, kujiajiri kwenye kazi za bodaboda kama hivi. Sababu ukiangalia mabosi wengi wanatoa kazi za mikataba, vijana tunachukua kazi za mikataba kama hivi, tunajikizi mahitaji yetu yote madogo madogo yote kwenye upande wa bodaboda. Kwa hiyo tunashukuru bodaboda ni kazi ambazo zinatufanya vijana tuimarike, kuwa imara, kuepukana na masuala ya makundi makundi, ujambazi, utapeli, ukabaji, hivyo.
Na changamoto gani zinakukuta kwenye kazi yako ya bodaboda ikiwa barabarani ama hapa kijiweni?
Changamoto ni nyingi, hususan pindi unapokuwa barabarani, unajua kila mmoja anakuwa ana power kwa mwenzake. Upande wa sisi madereva bodaboda kuna ambao wanatuzidi upande wa barabarani, bajaji, michomoko, magari makubwa, mabasi, yani vyote ni vitu ambavyo vinatuzidi, kwa hiyo vinatutishia amani barabarani. Lakini pia niseme ni vitu ambavyo vinahitaji umakini. Sawa? Vile vile kama unavyoweza kujua kipindi hichi tuko kwenye msimu wa mvua, kama unavyoweza kuona mazingira yetu hayaridhishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji, kama ingewezekana pia tungepata hata msaada wa serikali kutumwagia vifusi ambavyo ni imara, sio kutuletea tope. Kwa sisi bodaboda kwetu inakuwa ni kero hii. Umeona? Kwa hiyo niseme changamoto ziko nyingi. Kila kazi na changamoto, lakini changamoto yetu hasa ni hiyo.
Na wanasema bodaboda wengi ndo wanakuwa wanasababisha ajali barabarani kwa sababu ya mwendo wao wa kasi.
Hiyo inategemea kila mmoja na akili yake dadangu, isitoshe. Mimi hapa niseme na mwaka wa 5 sasa hivi nipo kwenye bodaboda, lakini sijawahi kupata ajali. Kama unavyoweza kuniona niko imara, niko strong, namshukuru Mungu. Yaani ajali Mungu akiipanga mwanadamu hawezi ipangua, lakini umakini wako ndio unakufanya wewe kujilinda na ajali. Kuna ajali ambazo zinaepukika, kuna ajali ambazo haziepukiki. Lakini ajali zipo niseme.
Na faida gani ambayo unaipata kwenye kazi yako ya dereva bodaboda?
Faida nayoipata ni pindi ninapokuwa nahitaji ya mahitaji ya vocha. Nikiangalia nikipambana kwenye upande wa bodaboda naipata vocha, kinyume cha kwenda kumkaba mtu kumchukulia inakuwa sio poa. Kwa niseme kwamba bodaboda kwa hapa nilipo inanilipa, inakidhi mahitaji yangu madogo. Mtu nyumbani anavaa, si unajua? Watoto wanakula hivyo. Kwa hiyo mimi niseme nafurahia kusema kweli.
Na unawaambia nini vijana wenzako ambao wamekaa mitaani, labda kazi yao ni kukaba watu, kazi yao labda ni wizi, unawaambia nini na unawashauri nini vijana wenzako?
Kwanza kabisa vijana tuamke. Vijana tuamke upande wa kusema ukabaji, yote hiyo na kile mtu, vilevi vimekuwa ni vingi, vilevi vimetambaa kona zote. Ila nataka kusema tu kubwa kabisa, vijana lazima tupambane kuchapa kazi. Ukiangalia vijana asilimia kubwa, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa hamasa vijana tuamke, kujituma kwenye kazi ya bodaboda. Bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao mnanisikiliza, ambao mnanitizama muda huu, napenda kuwahusia jamani, tuamke, tuachane na masuala ya vilevi, tuachane na masuala ya ukabaji, tupambane vijana, sote ni vijana, tunatakiwa kupambana kufanya kazi, tujitume. Pindi inapotokea fursa ya kufanya kazi, basi wewe kama kijana jitume kufanya kazi, achana na masuala ya ukabaji, haipendezi.
Babu KTZ bwana, hakika hatupoi wala hatuboi.